الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله تقول: من جبر خواطر الناس جبر الله خاطره. أحبتي، هل تعرفون ما هو الخاطر؟ الخاطر هو القلب، وجبره عدم كسره، وهو عبادة عظيمة وثواب كبير. من جمال هذا الخلق من كلمة مأخوذة من أسماء الله الحسنى الجبار سبحانه وتعالى. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. فهذه كلمة مأخوذة من أسماء الله تعالى باسم الجبار الذي يجبر خاطرنا بالرزق لما كنا في الجوع، وبالمال بعد الفقر وضيق الحال، والصحة بعد المرض، وبالتوفيق والنجاح بعد الخيب والفشل، وبالاطمئنان والأمن بعد الخوف والحزن. فكلمة جبر الخواطر كما تقول الأمية جبر الخواطر على الله. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يقول بين السجدتين: رب اغفر لي وارحمني وعافني واجبرني وارزقني. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo yazungumzia amali katika amali tukufu ambayo ni ibada. Wengi hatuifikirii kuwa ni ibada kwa sababu ni matendo ya mwanadamu kwa mwanadamu mwenzake. Kwa hivyo hujisahau kwa kuikumbuka kwamba ni katika ibada, lakini ni miongoni mwa ibada ambazo matunda yake mwanadamu anayapata hapa duniani hata kabla ya akhira. Nayo ni ibada ya jabrul khawatir, kule kuijenga mioyo ya wengine, kule kumpa mtu moyo, kule kuweza kumuondoshea mtu dhiki alokuwa nayo. Hii ni ibada tukufu miongoni mwa ibada zenye malipo makubwa sana, kwani twakumbuka hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama. Yeyote ambaye atamuondoshea mu'min tatizo, shida katika shida ya dunia, Allah tabaraka wa taala atamuondoshea shida katika shida za siku ya Kiyama. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman yassara ala mu'sirin, na yule ambaye atamfanyia wepesi yule mwenye kudaiwa. Mu'sir ni mtu ambaye amelemewa, amechukua deni kwa muda fulani, ukamfikia deni lile bado hajaweza kukulipa. Sasa nini kinatakikana? Ni uwe mkali? Ni umtukane? Ni umtishe? La, Mtume sallallahu alaihi wasallam kakuwekea nafasi ya kujenga moyo wa mtu huyu na kumpa nafasi yule atakayemfanyia wepesi yule anayedaiwa. Yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, na yeye Allah atamfanyia wepesi hapa duniani na akhira. Kama wewe ulivyomfanyia wepesi ukamwongezea muda pengine au hata ukamsamehe, kwa sababu hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kana mimman kana qablakum, katika walokuja kabla yenu nyinyi kulikuwa na bwana mmoja akikopesha, atoa mikopo kwa watu sokoni, alafu yuamtuma kijana wake kwenda kufuatilia madeni. Anamwambia yule kijana, yoyote ambaye utamkuta hali yake imeshindwa kulipa deni, futa deni lake, msamehe, Allah atatufutia dhambi zetu. Yule bwana kijana yule akawa yuwafanya hivyo. Siku ya Kiyama yule bwana akaletwa na mbele ya Allah tabaraka wa taala. Malaika wamwambia Mola wao kwamba huyu bwana ana matatizo haya. Allah tabaraka wa taala amwambia huyu hana matatizo, futeni. Kwa nini? Na haya ndiyo makosa yake. Asema huyu alikuwa akiwafutia madeni watu wangu, viumbe wangu, kama vile vile alivyosema tajawaz anhu, wafutie dhambi zake, yani deni lake, na Allah atatufutia dhambi zetu. Na mimi hapa leo siku ya Kiyama sichukui lolote, hakuna kumwandikia chochote, kitabu chake kifutwe madhambi yake yote. Kwa hivyo utakuta hili pia ni jambo la pili ambalo linamsaidia mwanadamu, na unapofanya hivyo bila shaka ni kufariji moyo wa yule alokuwa amebeba. La tatu katika jabrul khawatir, kule kuzijenga hisia za mtu na kuujenga moyo wa mtu na kuupa faraja. Akasema waman satara mu'minan satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, mwenye kumsitiri mu'min hapa duniani kwa aibu yake yoyote ile akaisitiri, Allahu tabaraka wa taala atamstiri duniani na akhira. Leo hakuna jambo limekuwa jepesi kama watu kuzieneza aibu za watu. Zamani ilikuwa labda mpaka ukusudie kikao, uende ukakae maskani, baraza fulani, lakini leo unaitangaza aibu ya mwenzako kitandani umelala na chombo chako cha simu, umelipata kasoro fulani ya mwenzako, umerushia watu 10, umewarushia watu 100. Na katika madhambi ambayo Allahu tabarak wa taala ameyasema, madhambi haya mtu atalipiwa duniani kabla ya akhira. Moja ni jambo hili la kueneza aibu ya Waislamu. Angalia Allah aliposema, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a alfahishatu ala alladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Wale wanaopenda waumini waweze kupata aibu za waumini zienee, hao adhabu yao itaanza akhira, duniani kabla ya akhira. Lahum adhabun alimu fi dunya wal akhirah, hapa duniani. Hasanul Basri asema adhabun alimu fi dunya, asema laqad adraktu aqwaman kana laysat lahum uyub, nilikutana na watu katika maisha yangu ilikuwa sijui aibu zao hazijulikani kabisa. Fatatabau aurati nnas, lakini wakaanza kuwa ni wambea, kuzieneza, kuzifuata aibu za watu na kuzitangaza. Wakawa maisha yao apenda, kasikia mmoja ana moja umuongezea 11 akawa 20. Wakawa wanaeneza aibu za watu. Fa ahdatha Allahu uyubahum, Mwenyezi Mungu akazifufua aibu zao zikaenea mpaka wakashindwa, yani hali zao kujitokeza, pamoja ilikuwa hawajulikani kama wanaibu. Alafu asema wa adraktu aqwaman lam yakun lahum uyuban, na nilikutana na watu waliokuwa hakuna anayejua aibu zao kabisa.
Kana lahum uyubun, hii grupu ya pili ilikuwa na aibu nyingi. Tulipoinuka sisi wadogo, wamefanya hili, aibu ile, aibu na ile. Fasakatu an uyubi nasi, lakini hao wakajinyamazisha, wakawa hawataji aibu za watu. Walipofanya hivyo, Allahu tabaraka wa taala fasatara uyubahum, Allah akazizika aibu zao zikasahaulika kama si wao waliokuwa wakijulikana wana aibu. Kwa hivyo ni moja katika Muislamu akitaka kuingia katika sitara ya Allah tabaraka wa taala duniani na akhira, ajitahidi sana katika jambo hili la kusitiri aibu ya mu'min. Angalia, kuna mmoja katika wanavyoni Al-Asma'i bin Asam. Huyu bwana ilikuja kesi kwake. Kwa nini aliitwa Asam? Kipofu, na alikuwa ni kadhi, ataitwa vipi Asam? Ilikuja kesi ya mwanamke, mwanamke ashtakia kuhusu mumewe. Sasa yule mwanamke kwa uoga, ni mara ya kwanza kwenda mahali kuna mwanamume kueleza matatizo yake, ule uoga akatokwa na sauti ile ya upepo. Sauti ilipotokea na huku yaongea, huyu kadhi alichofanya akaona huyu mwanamke ataona haya sana kama mwanamke na ametoa hewa hii mbaya. Kwa hivyo ile kadhi alivyofanya, yule mwanamke aongea na ikawa anaonyesha kwamba hamsikii. Yule mwanamke akasema si haba, haikusikika ile habari. Kama hivi ninavyoongea kwa sauti ya juu hasikii. Je, ule upepo ulisikika kweli? Hakusikia kitu. Kumbe ataka kumsitiri. Subhanallah. Angalia watu walivyokuwa wakibeba, yani ile hali ya kutambua kujenga hisia za mtu zisiumie. Hivi ndivyo walivyokuwa wenzetu katika maisha yao. Alafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, na Allah tabaraka wa taala wakati wote yuko katika kumsaidia mwanadamu mja pale anapokuwa tayari kumsaidia mwenzake. Waman salaka tariqan, na yeyote mwenye kufuata njia, yaltamisu fihi ilma, kwa ajili ya kutafuta elimu, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, huyo Allah atamfanyia wepesi njia ya kwenda ya kumpeleka peponi. Wamajtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, na hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah wakakaa kama hivi, yatluna kitab Allah wayatadarasuna, wanakisoma kitabu cha Allah na kufundishana, illa nazalat alaihim sakina, illa Allah anateremsha utulivu katika mioyo yao, wa ghashiyatihim rahma, na rehema za Allah zinawafunika, wa haffathumul malaika, na malaika wanawazunguka, wa dhakarahumullahu fi man indahu, na Allahu akiwasifu kwa viumbe walio juu kwake kule juu, kwa maana malaika. Wa man bataa bihi amaluhu bataa bihi amaluhu, na yule ambaye amali yake itamchelewesha, lam yusri bihi nasabu, nasaba yake haitompeleka mbele. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza mazuri ya kuyafanya mengi, mwisho atleta tahadhari hii: usije ukachelewa katika dunia hii kwa kuacha kufanya mazuri kwa sababu mimi mwana wa fulani. Jambo ambalo leo lipo katika maisha watu mpaka vifo, asema hapa leo amekufa mtu mtukufu, si kama kifo kingine, kwa sababu hiki ni kifo cha jamii fulani, kabila fulani. Subhanallah, Mwenyezi Mungu alivyoyapanga mauti ni mauti kwa mtu yeyote, hayana tofauti. Angalia lugha aliyoambiwa Mtume ni ile ile lugha aliyoambiwa wewe, innaka mayitun wa innahum. Hakukubadilishwa lugha hapo. Innaka, hakika wewe utakufa, wa innahum, na hakika wao, lugha hiyo hiyo. Hakuna mauti ya bora na mauti ya mtu duni. Jamani, Mtume mwenyewe asema Man battaahu amalu, yule ambaye amali yake imemchelewesha, kwa maana alikuwa mvivu katika kutenda, lam yusri'uhu nasabu, nasaba yake haimsaidii, haimpeleki mbele. Kwa hivyo kila mmoja wetu ajitahidi kufanya, asiishi kwa kutegemea kwamba mimi natoka wapi, mimi ni nani. Ikiwa maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia mwanawe walofanana kwa rangi na sura. Katika watoto walofanana na Mtume ni Fatima Zahra radhiyallahu anha. Bi Fatima, mtoto binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiye mtoto Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi naye mpaka Mtume akaondoka akamwacha ulimwenguni, wa pekee, wengine wote walitangulia kufa. Lakini pamoja na hivyo, Mtume siku moja ampa tahadhari Aisha, amwambia Fatima, amwambia ya Fatima, Fatima, kinachostahiki kwako katika maisha yangu ni kwamba salini mashiti min mali, unachotaka katika mali yangu niombe, nilicho nacho katika mali nina uwezo wa kukupa, lakini kengine ni kwamba fa inni la ughni anki min Allahi shay'a, kuhusu mimi na wewe na Mungu siwezi kukusaidia kitu. Hapa cha dunia na uwezo wa kukupa utakacho, lakini vile vya Allah fanya, mlilie Allah. Sasa ikiwa huyu ni Fatima, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anamwambia maneno haya kwamba fanya bidii, kwa sababu sina uwezo wa kukusaidia. Na mifano hii katika Qur'ani ni mingi, manabii wameelezwa wazi wazi. Allah tabarak wa taala sema wadaraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihin. Wake wa mitume hawa walikuwa chini za waja wetu wema wawili waliowema, abdaini salihin. Allah wasifu Nuhu na Lut, lakini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay. Madamu walifanya khiana, hawakuwa watiifu kwa hawa mitume, hawakuweza mitume kuwasaidia na chochote. Sasa ikiwa Fatima alofanana kwa sura na mtume, je, unaoyasema haya hata sura za mtume huna? Watarajia wewe wasema maneno haya kwa misingi gani? Na wewe mwenyewe wabahatisha kwamba ni mwanawe mtume, sura hamufanani. Kwa hivyo lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam akumpa ramani kwamba haya mazuri tuliyoyasema jitahidi kuyafanya. Jabrul khawatir silo jambo kubwa, si lazima mtu kutoa mali, waweza ukaujenga moyo wa mtu kwa kalima. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa kiumbe mwenye majukumu makubwa. Mitume wote wametumilizwa kwa umma zao, mtume ametumilizwa kwa ulimwengu wote, makabila yote, mpaka Allah amwambia inna laka fi nahari sabhan tawila, mchana una mzunguko mkubwa wewe. Lakini siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuwapita akamkuta kijana mtoto mdogo amekaa chini ya huzunika, yualia. Mtume si mtoto wake, hakusema ah, huyu atanipotezea muda. Rasulullah aona hapa nitatengeneza moyo wa mtu uwe na furaha. Mtume alipiga goti kwa yule mtoto, mtoto mwenyewe akiitwa Umar. Mtume akazungumza naye kwa lugha ya tamu ya utoto, akamwambia ya Umar, madha faala nughair. Umar, ndege wake yule. Mtume akatengeneza lugha ya utamu, ya Umar, madha faala nughair, ndege wako uko wapi leo, mbona huko naye? Rasulullah amshughulikia mtoto anayecheza na ndege, leo hana ndege pia. Hili limemfanya amuulize, wewe hata mzazi wako kumuuliza umuulizi, hata jirani yako hamuulizani, hata nani yako. Mtume amuuliza mtoto mdogo, amuona uko kwenye huzuni, hakupita, alipiga goti akamwambia ya Umar, madha faala nughair, ndege amefanyika nini? Baba akafunguka akaanza kulia, ndege wangu amekufa. Angalia namna ilivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Akijenga nyoyo za watu na vile vile akizilinda hisia zao zibaki kwenye furaha. Jambo hili la kubaki hisia za mtu kwenye furaha ni jambo lenye faida kubwa sana katika maisha yetu, na ndilo jambo ambalo sisi leo tumelisahau. Wewe waweza kuwa msalina mzuri, lakini ukitoka pale msikitini, hata yule utakayekutana naye mlangoni umemkunjia uso. Sasa umefaidika nini na swala? Kwa sababu swala imekufungulia kheri. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Leo wewe kumkunjia Muislamu mwenzako uso, ni kweli ni katika kheri au ni shari? Ungetabasamu naye, tabassamuka fi wajhi akhika sadaqa, ungekuwa umepata thawabu kule kutabasamu na uso wa mwenzako. Sasa haya ndiyo mafundisho ambayo atufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kiasi utakavyofungua moyo wa mtu, kiasi utakavyomfurahisha mtu, ndivyo Allah atakavyofurahisha moyo wako. Kiasi utakavyounganisha moyo wa mtu, ndivyo Allah atakavyounganisha. Kwani ibada hii ya jabrul khawatir imetokana na jina la Allah Al-Jabbar. Allah anaziunganisha nyoyo zilokuwa zimevunjika, walokuwa na njaa na waruzuku, walokuwa wagonjwa anawaponya, walokuwa mafukara anawatajirisha, walokuwa na hofu anawaweka kwenye amani. Kwa hivyo unapokuwa na tabia hii, basi unaiga tabia, sifa bora ya Allah tabarak wa taala. Bali ukumbuke tabia hii ya kuzifurahisha nafsi ni moja katika dua alizokuwa akiziomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapotoka kwenye sijida yake ya kwanza, ili akae kidogo alafu arudi tena. Pale anapokaa aljulusu baina sijidateni, ni moja katika dua zake akisema, rabbighfirli warhamni waafini wajburni warzuqni. Tume kuna mama wawili walikwenda wakaingia mkahawa fulani. Akaja yule weta mwenyewe taabani, atamani wakati wa pesa asema yekewe, ili ataka kununua TV naye nyumbani kwake awe na TV. Sasa akatiwa kule kule, manake akipokea hazimtoshi matumizi yake. Alipokuja mezani akawaambia semeni. Wale wakamwambia hatuna haja kuangalia menyu wala nini, tutafutie kile chakula rahisi zaidi hapa hoteli. Tumekuja kwa sababu ya njaa imetuzidi, lakini hatuna kitu. Sisi tuna miezi 5 hatujalipwa mshahara. Sasa angalia kile kitu duni, muhimu tumbo likubali kumeingia kitu. Yule binti alienda kuwanunulia chakula cha wastani, gharama ya dola 27, akawaletea. Wakala walipomaliza wakamuuliza bili, akawaambia, akawapatia. Walipofungua ni kijinoti kidogo ameandika kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa nikijiona mimi ndiye mwenye tabu zaidi, kumbe kuna wenzangu wanaonizidi kwa tabu, nami hii ni sadaka yangu kuondosha tabu nilizo nazo. Wale kina mama, kwa hivyo ameandika asanteni, nimeilipa hii bili. Wale wakashangaa sana, huyu binti hatujui, kipindi kigumu hiki cha korona ameweza kutulipia tena, weta mtu wa chini sana. Walipoondoka pale, walienda kwenye TV fulani wakaitoa ile barua na wakajieleza kile kisa cha ajabu walichopambana nacho leo. Kwa siku ile mara mama ampigia simu, umefanya nini mwanangu? Asema yule accountant amuuliza, wewe una akili? Wewe tunakukatia pesa zako kwa sababu wataka kununua TV kisha wawalipia watu chakula. Asema nimependa kufanya hivyo. Mama ampigia simu, kwani umefanya nini mwanangu? Mbona jina lako linatajwa? Akamwambia sijafanya kitu. Kwa siku ile asema aliitwa na vyombo vya habari kwa interview, alikusanya 100,000, dola 100,000 kwa siku moja. Ametoa 27 kwa siku hiyo, dola 27. Akaweza kwa siku moja kila mmoja atakumfanyia interview amlipa, akishtukia na mazawadi anaopewa, nchi nzima inamtangaza.
Amekusanya kwa siku moja dola 100,000. Ma naqasat sadaqatun min malin bal tazidu. Sadaka wakati wote haipunguzi kitu katika mali, bali inazidisha. Ni kipindi tunajua kuna wengi walosoma na wakapita mitihani, lakini bado wako nyumbani kwa sababu nyumba zao hazijimudu kuweza kuwasomesha. Punguza katika matumizi yako ya starehe. Tuna vijana wengi ambao wanatumia kiwango kikubwa cha hela kwa starehe zao. Tujitahidi kutafuta majirani zetu. Ni kina nani bado hawajenda shule kwa sababu ya upungufu wa fees walizonazo? Kwa sababu siku ya Kiyama au siku ya kutoka roho, hata wewe unajiona kwamba ni mchache wa mali, lakini kitu utatamani ni kutoa sadaka. Kwa hivyo tumia fursa pale unapoona mwenzako yuko kwenye dhiki, umfariji, na Allah atatufariji, kwa sababu Allah tabarak wa taala fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه، ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، وانصرهم نصرا عزيزا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة. Kwa kiomba dua, e Mola nisamehe, unirehemu, uniafu, wajburni, na uniunganishe, usiniache nikakatika vipande vipande. Kuna watu hapa ulimwenguni ukiwaona wazima, lakini nyoyo zao ni vipande vipande, hana raha, atafuta mwenzake atakayemwambia kalima moja tu ikambadilisha hali yake. Itumie fursa hii ili na wewe Allah tabaraka wa taala akuweke katika rehema yake na akuweke katika furaha yake. Wapenzi waumini, tabia hii ya jabrul khawatir alikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote, na akitufundisha kwamba aliulizwa siku moja kwamba ayul islam khair, ni Uislamu gani bora zaidi, au ni Muislamu gani ambaye ni mzuri zaidi? Ayu nasi ahabu ila Allah, ni mtu gani anayempendeza Allah? Alilojibu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anfa'uhum linnas, ni yule mtu anayenufaisha watu zaidi. Wewe ukitaka kuwa mpenzi wa Allah zaidi, toa faida kwa watu zaidi. Una elimu, elimu yako iwafikie wengine.
Una mali, mali yako ifidishe wengine. Una nguvu, nguvu yako, kile ulicho nacho Allah alichokupatia kiweze kusaidia kwa wengine, utakuwa mpenzi wa Allah. Alafu akaulizwa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni mtu gani ambaye, na ni amali gani, matendo gani ahabul a'mali ila Allah, ni matendo gani yanamfurahisha zaidi Allah, yanampendeza Allah? Akasema sururun tudkhiluhu ala almuslim, ni pale utakapoingiza furaha kwa Muislamu mwenzako. Yani pale utakapomfanya Muislamu mwenzako awe na furaha, basi amali hiyo inampendeza sana Allahu tabaraka wa taala. Natija ya mapenzi ya amali hii kwa Allah ni kwamba Allahu tabaraka wa taala naye atakuingiza furaha, naye atakunufaisha kama alivyosema, wallahu fi auni alabdi ma kana alabdu fi auni akhi. Pale utakapomsaidia mwenzako na wewe. Wanavyoni wasema katika faida za kule kuzijenga nyoyo za watu na hisia zao baada kwamba wako kwenye dhiki, faida yake moja ni kwamba ni katika matendo yasiyosahaulika kwa yule utakayemfanyia. Waweza ukamsaidia mtu fikra au ukampatia maneno katika wakati wake mgumu akayakumbuka kwa miaka kadhaa ambao labda wewe huwezi kuyakumbuka. Nakumbuka kuna bwana mmoja alikuwa yuenda msikitini. Akifika msikitini nje akakuta mtoto mmoja yualia sana. Akauliza wenzake ana nini? Asema, huyu sisi tumekuja madrasa, kila mmoja amebeba chokoleti zake, biskuti zake, yeye hakubeba kitu, alafu atuomba sisi. Sisi wenyewe hazitutoshi. Yule bwana akarudi mbio, akaenda dukani akamnunulia halawa fulani, akaja yeye yualia hata hajamuona, akamuingiza kwenye mdomo. Huyu mtoto mdogo hakumsahau huyu mzee, na bila yule mzee hakumjua tena huyu mtoto ni nani. Lakini alipozeeka huyu mzee, yule mtoto akawa yuamfuatilia maisha yake. Siku moja yule mzee amelazwa hospitali, yule mtoto akawa ndiye anayemtembelea, yuenda kumshughulikia, yuamuogesha, yuwafanyaje, mpaka wale wanaomhudumia pale hospitalini wakadhania ni mtoto wake. Siku moja akachelewa, nesi akamuuliza yule mzee, mtoto wako yuko wapi, mbona amechelewa? Akamwambia, kwanza kwa taarifa yako, yule si mtoto wangu. Kivipi vile anavyokushughulikia? Akamwambia, ndiyo, si mtoto wangu. Imekuwaje mpaka akakushughulikia vile? Akasema, na mimi nimemuuliza swali hili, mbona unanishughulikia sana? Jibu aliniambia, tamu ya chokoleti bado iko mdomoni. Ile chokoleti ulionilisha nilipokuwa mdogo mpaka sasa naisikia utamu wake, ndio mimi nakuhudumia. Haya ndiyo maisha, tukiishi nayo vizuri, na tija yake yatarudi katika maisha yetu kabla ya kuondoka kwetu. Ikawa ni sababu ya huyu mzee ahudumiwe na mtoto huyu mpaka kufa kwake. Kwa sababu ya nini? Chocolate. Lakini wakati alokuwa ana huzuni kubwa ilomkumbusha kuwa mzazi wangu amefariki, lau ningekuwa na baba na mimi ningekuwa ananinunulia, akamtolea mtu yule kumwekea kwenye mdomo. Maisha yote alimtumikia mzazi huyu akisema, kwa sababu utamu wa chocolate bado uko ndani ya mdomo. Wapenzi waumini, ni dharura khutba hii kwa wakati wetu wa leo. Kila mmoja analia kwa hali ngumu ziliyoko, lakini majukumu bado yako vile vile. Imamu Shafi asema, mihanu zaman kathiratun la tanqadi wasururuhu yaatika kal a'yadi, yani yale matatizo katika zama zetu ni mengi hayaishi. Kama wakati wa Imamu Shafi ni mengi, sasa leo tusemeje? Wakati wake asema mihanu zaman kathiratun la tanqadhi, miaka hiyo ya 200 yeye asema matatizo ni mengi hayaishi, lakini wasururuhu yaatika kal a'yadi, na furaha ya zama hizi inakuja mara moja moja kama Idi.
Nyingi ni matatizo kuliko furaha za siku hizi. Ni wakati ambao ni ibada kubwa kwa wakati huu watu kutambuana na kusaidiana na kupeana mioyo katika hali zilivyo, japo kumwambia mwenzako maneno mazuri yatakayomjenga, labda isije kwa maisha yetu tunavyoishi leo, kila tukiwa na matatizo ndo huzidi kuwa wakali. Labda mtu akakuuliza, mimi na yangu hata nikikueleza huyawezi, ndio jibu umempa mwenzako, lakini ilikuwa bora umsikilize, umwambie la kumfaa, la kumsaidia, kwa sababu kiasi utakavyoishi na mazuri na ndivyo Allah atakufanyia mazuri. Bali ulimwengu, sunna ya ulimwengu ni kwamba kila utakavyofanya kheri, sadaka, kama alivyoisema katika matendo aliyoapa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafikiria jambo Mtume mpaka kuapa ni jambo kubwa sana. Mtume analosema huwa sadiqul masduq, yeye anaaminika tu, lakini anasema wallahi wallahi wallahi, as-sadaqatu la tanqusu almalu min sadaqa, mali haipungui kwa kutoa sadaka. Hakuna wakati, bal tazidu. Kinyume chake ni kwamba kila ukitoa itaongezeka. Jana nilisoma kisa.